Haya yapo, haya yapo. Kwetu haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia, usiombe kufike. Majanga na nyimala yanakatisha tamaa, majanga na nyimala. Haya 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 haya.
Ehe, Nunda.
Ha, Manyanya.
Inakuwaje?
Mambo vipi? Za siku.
Shwari, hali vipi? Haupatikani.
Wewe upo?
Asimbende mchuzo wa maharage. Kwenye simu hupatikani baba.
Bana kasimu kaliingia kwenye maji. Hey, yani tumbwi. Sasa mimi nikasema mbona Manyanya mbona siku nyingi simuoni?
Ehe.
Kumbe upo.
Ndio nipo sasa.
Leta habari sasa. Ehe.
We bwana, kuna kazi.
Ndio.
Kuna kazi ya hela nyingi.
Sasa si ndio lete sasa mipango hiyo sasa.
Siku zote nimekutafuta kasema, huyu Nunda tukiwa tunafanya kazi mimi na yeye tunapiga kazi kisawasawa. Sasa ni wachukue hao watano tofauti.
Alafu jamaa umwache. Mimi ni mtu wa kazi wewe.
Simu yako tatizo haipatikani.
Simu nakwambia iliingia kwenye maji. Sasa katika ile kuhangaika huku na kule huku na kule ndani sina simu kabisa. Yaani nilikuwa siko hewani unajua. Alafu usipokuwa na simu kama haupo duniani.
Sasa sikiliza.
Ah, bibi.
Naam.
Habari za leo.
Safa za Safi, karibu.
Safi jana wangu. Naona samaki wangu hawapo leo.
Wako jikoni mwakuta, wako jikoni pale, wako jikoni pale.
Ah.
Hapo hapo hivi. Lakini unaweza kufikiria pale.
Naona wamekaa.
Haina shida tu. Kaa tu. Watatoka tu wale, sio?
Sawa.
Nafasi ipo pale.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Huyu ni mtu sana wa bize bize haonekani hapo.
Sasa mbona hujanitafuta kwenye simu sasa?
Sasa ndipo utafute kwenye simu na baki. Sasa vipi na wewe tena unafanya mambo gani na wewe mambo gani unaleta na wewe hayo?
Mbona kitu kwa wauni?
Sasa unaleta mambo gani sasa hayo? Umeona?
Hii hapa sasa, hii ofisi sema biashara sawa.
Mbona matatizo gani rafiki yangu?
Kwa hiyo ulishinda kutuambia kistaarabu ili tumalize au?
Kwa nini? Nisema nini?
Alafu unajua mambo ya ajabu
Si unasema kwamba tunatoa benchi?
Nini nachofanya?
wewe.
Hii hapa sio maskani, hii hapa ofisi. Sawa? Hiyo sio kijiwe, ofisi.
Sasa sio kijio, kwa nini usituambie kwamba tunatoa benchi?
Kwani unakaa kama
Ina maana wale kuuliza unaona si wauni yetu wauni sisi.
unakaa kama kitu gani? Eh? Nikutwishe hivi.
Umshushe nani?
Wewe
Jaribu, jaribu, jaribu uone.
Wewe, ngoja kwanza.
Jaribu, jaribu uone.
Nunda, tulia.
Jaribu uone.
Hapana.
Tulia Nunda.
Jaribu wewe.
Vijana. Bibi, hebu acha.
Wewe.
Unajua nitakuumiza.
wewe wewe.
Wewe tuletee ujinga.
Nitakuumiza wewe.
Wewe.
Nitakuumiza unajua wewe, nitakuumiza.
Hebu acha.
Wewe sikiliza.
Leta mambo ya ajabu hapa.
Wewe usijivunie ukubwa wa mwili.
Wewe vipi wewe?
Kuwa mwili tu. Nunda tulia. Tulia Nunda.
Nitakukanda.
Nunda tulia.
Nani?
Nitakukanda.
Unikande mimi mandazi.
Nunda, nisikilize mimi.
Unikande mimi mandazi. Nitakupa mimi wewe.
Nunda, sikiliza.
Hebu acheni basi.
Tulia.
Hapo mbabu mzee wako.
Nyie vijana, hebu tulieni kwanza.
Mbona kijiwe kwa wauni?
Nani Samuuni sasa?
Huyu anatuletea dharau sana, unajua
Unakuja unaangusha angusha watu ovyo
Kama
anatuletea
ovyo.
mnakaa mnapiga kitu gani? Eh?
Unajua suruali bei gani?
Mnakaa kitu gani hapa?
Mambo ya ajabu unaleta hapa.
Nyie vijana. Nisikilize niwaambie.
Ongea mzee wangu.
Nyie ni watu wazima
Sawa ndio.
ni watu wazima wenye akili timamu.
Ndio.
Hamstahili kugombana gombana.
Hao pumbavu mzee wangu sio hivyo. Hii sema ukataja kwa samaki, hujaona kama kuna solo. Watu wetu gani kuja kijiweni kwangu? Eh?
Ni sawa.
Msikilize kwanza babu, usijifanye wewe ndio una maneno mengi, una
Wanataka wauni hapa?
Sisi binadamu kukosea kawaida.
uchungu wa kuongea.
Ndio.
Hakuna asiyekosea zaidi ya Mungu tu peke yake. Hao wamefanya makosa na wewe kuna makosa uliyofanya.
Hapana, mimi sina makosa mzee wangu.
Sasa umetuangusha.
Wewe una makosa.
Hapa wanakaa wateja mzee samaki, kama ofisi yako utakubali.
Kwa nini usiseme benchi naliondoa hili?
Wakaja wanakaa kitu gani?
Ndio maana nimesemaje?
Eti babu.
Ah, binadamu. Wamekosea na wewe umekosea kuambiwa.
Hapa mimi sina makosa mzee wangu, naongea kweli.
Ungekuja. Basi naomba.
Makosa hapo na hao pumbavu wao wawili hapa.
Msikilize babu kwanza, afu huyu wewe unajua kuongea sana.
Unakuja kiustaarabu. Jamani, hapa mmekaa kwenye biashara irukeni. Si ndio mambo yanakuwa hivyo? Sasa unamwangusha.
Nyie mjui kama mimi nimekuwa na mtu yule.
Basi nawaombeni. Narudia tena kuambia, nyie ni watu wazima. Asiyekosea ni Mungu tu peke yake. Hili jambo naomba tumwachie Mungu peke yake ndio atakaye maamuzi yetu. Vinginevyo kwa mwenyewe mtakuwa mnapiga hela zenu bure.
Mambo ya kishamba kona, nenda zako bana huko.
Ondokeni zenu hapa, nasema vipi?
Sisi sio nyumbani kwetu hapa tunaondoka.
Nendeni huko, kwani mmeitwa hapa nyi vipi?
Hebu nendeni basi.
Kwani mimi nimewaita hapa?
Nenda bana. Wewe unaona mwili huo tu.
Twende, twende.
Miwani kama fundi Simba kila kona huko.
Ya kwako miwani au
Epusheni shari, epusheni shari vijana.
Ndio nini?
Hawa pumbavu sio hivi sehemu hii wanakaa wateja wa kupiga samaki.
Sawa.
Wakuja wakapiga solo siku hizi. Wewe mnao kwa samaki ndio wapi ndipo ukawe mzee wangu.
Basi bwana, yameisha. Naomba yaishe.
Sawa mimi shaisha.
Tuwasamehe tu watu.
Kikwibeli ya mvula japenda he. Unanyanyasa watu sababu ya zako mali, nyumba ya urithi unajiona tajiri. Haya haya haya